Ya ufukuzi.
Okay. Haina cha okay oh.
DJ Kilaka Mtumbaya.
Sema tena. Mama sijibizani na wewe, najibizana na pesa. Sigombani na wewe, nagombana na maisha we. Eti sijibizani na wewe, najibizana na pesa. Sigombani na wewe, nagombana na maisha. Habari ya mjini pesa mama, habari ya mjini faranga mama, habari ya mjini pesa, habari ya mjini faranga mama. Mama wengine watakuchukia bila sababu kujua, tena wengine watakununia bila sababu kujua. Yote ni wivu tu, ani chuki tu, ni wivu tu, ni chuki tu. Kama unataka shari basi chokoza polisi. Oya, na kama unataka vita kachokoze wanajeshi. Kama unataka michambo mchokoze Dida Shaibu. Oya, na kama unataka ngumi kamchokoze Mwakinyo. We mama, habari ya mjini pesa mama, habari ya mjini faranga, habari ya mjini pesa mama, habari ya mjini faranga, Mo Flava baba. Sema tena. Eti mama, si unajua watoto wa mjini tunatumia pesa hatujali wala nini. Si unajua watoto wa mjini tunatumia noti hatujali wala nini. Basi twende tumia zote, twende tumia tena, twende tumia pale, twende tumia kule, twende wewe. Nikipata mimi wananuna tu, nikikosa mimi wananuna tu. Kama kupata wapate wao, nikipata mimi kara. Oya, kupata wapate wao, nikipata mimi kara. I'm Kinanzi Baba, professional Kinanzi Baba OG. Brand hapa jitu la kazi OG from Morogoro, from Kivuma Mkuyuni moja. Kwa jina langu halisi sana huwa naitwa Hussein Abdallah. Alikadhalika pilika pilika zangu za mziki watu wakaamua kuniita Kinanzi, na Kinanzi sio jina la mtaani tu, Kinanzi ni jina la babu yangu. Ni jina ambaye hasili kabisa. Jina la kutoka Morogoro. Mimi na hoja sana Mo Flava kutokana na mimi binafsi naipenda sana Morogoro, asikwambie mtu. Hata meneja wangu anatokea Morogoro, Mvuha. Unajua Morogoro, yani I swear zaidi kabisa tuna vipaji. Asikwambie mtu, Morogoro tuna vipaji vya hali ya juu. Lakini kinachotukosti sisi ni kitu kidogo sana. Chuki zisizokuwa na msingi, majungu, yani kumsema mtu pasipo kujua nini anafanya. Unajua sasa hivi kuna mtu mmoja pale Morogoro anachipukia baada ya kutoka Marota, DJ Kisesa, pana mtu anaitwa DJ Blanta. Yaani watu wengine hata ndio niliwataja Kisesa, Marota, kuna watu wengine wakiishi kama Blanta watakuwa mbali sana, kwa sababu mimi Blanta namuona mbali ujue. Blanta mimi simuoni karibu, namuonea kule. Kutokana kwanza ni mtu mmoja kafight, haijalishi kukopa kwenye vikoba, haijalishi kafanya nini, mtu paka kafungua studio anatumia mic ambayo anatumia studio kubwa, hata mix zake anavyo mix yani. Unajua huyo mtu unamuonea mbali. Sawa, yani kwanza anampambania mtu mpaka anampambania tena. Mfano wai kwamba juzi kati nilipotoka Iringa nilishuka pale Morogoro, nilikaa na ndugu yangu, kuna nyimbo moja alimrekodia Lady Starboy. Yani ile nyimbo alimpambania mpaka kwenye video. Alidi hajatoa pesa yote kwenye video. Yani nikupe ukweli kwamba yule jamaa alipambana kiasi kwamba banga akasema, hey, Jamaa huyu kaona nini au ana nini? Yaani unaweza kusema kama nabii nikashushwa Morogoro kwamba anataka watu wasikae kizembe sijui nini. Lakini sasa kuna watu wengine wanakaa hawana kazi za kufanya, usela mwingi, sometimes mtu akijisikia tu kuongea. Unajua mpaka ngemi na wablock Sikuficha nakwambia ukweli, mpaka nimewablock. Kwa mfano kama DJ wangu ambaye nilikuwa naye sasa hivi Utosi nilikuwa naye, ni mtu ambaye kwanza mimi binafsi nimejifunza kitu kupitia kwa Utosi. Japokuwa hapa na pale mtu naye kaamua kufanya harakati zake zingine, lakini kwamba nimejifunza kitu. Kwanza ni mtu ambaye anapenda kwanza mziki mzuri. Ni mtu ambaye sijui mitaani wanavyoishi, lakini mimi nikikutana naye kwenye kazi ni mtu ambaye anapenda mziki mzuri. Afu anapenda tufanye kazi, sio maneno. Sasa watu wangeiga mifano kama mtoto Blanta yule kwamba kazi, maneno hayafanyi chochote. Kwa mfano kama Kisesa yuko na msanii wake anaitwa Niza. Niza ni tuseme, naweza nikasema Niza ni mtu ambaye amekulia kwenye mikono ya Kisesa. Hiyo ni dhahiri kabisa, haipingiki, haikataliki. Niza bila Kisesa sio Niza. Ila Kisesa mwenyewe binafsi kashaji brand na maisha yake, professional DJ. Sasa hivi yuko DZ pale fulani. Mwenyezi Mungu amjalie. Tunakuja kwa Kadabla. Kadabla ni kizazi cha Marota. Kadabla, Dulayo. Tukija kwa, yani ni vizazi vya Marota ambavyo sasa hivi sijui, yani sasa hivi nani huyu alikuja mbio na sasa hivi simsikii. Kutaja wengine majina na wageuzi uzio kuonekana na wasema afu mistaki. Alikuja mbio afu simsikii. No, sio Dulayo. Ama DJ. Kwa mimi sipo. Alikuja, yani tuseme alikuja mbio sasa hivi simsikii. Unajua maana kusema simsikii kwa sababu kama Kisesa kazi zake mimi nazisikia, mimi mwenyewe binafsi nazisikia. Marota kazi zake nazisikia. Blanta ndo usiseme, kazi zake ziko masikioni. Ma DJ ambao nawasikia pale Morogoro. Mi ujumbe wangu in short kwamba niseme ujumbe wangu kwa Morogoro. Mi Morogoro naipenda sana. Mi ni mtoto wa mkulima tu. Mi ni mtoto wa maskini tu. Mi sijazaliwa nyumbani kwetu nikazikuta pesa, no. Mi nimezaliwa kupambana, babu zangu wanapambana. Ukifika pale Kivuma pale watu wanapambana, watu wanalima. Mi nikikwama nikipiga simu tu nyumbani kwetu wananiwezesha. Sio kwamba ni matajiri, ni wakulima. Kwa nini mimi sionyeshe juhudi? Mimi niko Dar es Salaam napambana, mimi huko Dar es Salaam nipo tu. Sio kwamba nimezaliwa si mimi nyumbani kwetu Morogoro, mama Mpogolo, baba Mluguru. So tuacheni majungu, tuacheni fitina, tuache roho mbaya, husda hazifai katika kazi. Hacha majungu, hacha kukaa maskani, fanya kazi. Sasa hivi kuna mtu mmoja mwenye Jizo Library pale. Mimi nampenda sana yule jamaa. Mimi nampenda sana yule jamaa. Yaani usiniulize kwa nini nampenda, kwa sababu gani? Ana support kazi. Kitendo cha kumtumia linki yako ya kazi, basi linki itasambaza kila magrupu. Sasa mbuse watu wengine tu wanakuja from nowhere tu, muziki hawaujui sisi tulipoutoa, wanaaso majungu kibao. Anyway, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie muziki wetu wa Morogoro ufike panapotakiwa kufika. Mimi nawaombea wasanii wengi wa Morogoro wafike panapotaka kufikika, hususan wasanii wa Singeli, maana Bongo Flava washatusua. Mimi namuombea sana DJ Blanta, namuombea DJ Kisesa, namuombea DJ Marota, mimi namuombea paka DJ Gesi, yaani naombea ma DJ ambaye walikuwa Morogoro, Mungu awajalie wazidi kusupport. Ifakara nayo producer Michael azidi kuwa mkubwa na afike panapotakiwa kufika. Mwanangu Michael anapiga misondo. Nimemaliza.